Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unapata wasaa wa kuja katika chaneli hii pendwa, basi tunakuomba usubscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umekuja na katika chaneli hii pendwa na bado hujasubscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho ambayo ilikuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali weekend hii, mchezo tulikuwa tukitazamia zaidi ulikuwa ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya FC Bamako. Tayari kikosi cha wanayanga kimerejea nchini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa kwanza wa Azam Confederation Cup ambao wanatarajiwa kupigwa Machi 3 katika uwanja wa Complex majira ya saa 10, ambapo kikosi hicho kitakuwa kikimkaribisha Tirana Tanzania Prison kwenye mchezo wao wa kwanza wa upande wa Azam Confederation Cup, ambapo tayari kikosi kimerejea Tanzania na kupewa mapumziko ya siku moja, tayari kiko kambini. Kocha mkuu Profesa Nasri Nabi amezungumza na kusema kwamba utimamu wa kikosi ni kitu cha muhimu zaidi, lakini pia namna gani wanaendelea kuwatreat wachezaji kusudi waendelee kuwa na morali, nguvu pamoja na hali ile ile ya kupambana, kujua na kuthamini kwamba kuna haja kubwa ya kuendelea kuchukua pointi tatu muhimu au kupata pointi tatu katika kila mchezo ambao watakuwa wanakutana nao katika uso wao. Amezungumza na kusema kwamba wachezaji tayari wamerejea kambini wote ambao waliweza kusafiri, lakini wale wote ambao waliweza kupewa likizo ya muda basi wote wamerejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya michezo ambayo iko katika fixture ya mwezi wetu wa tatu. Tunaamini tunakuwa na kikosi kipana ndio kusudi tuweze kufanya rotation ya wachezaji. Wachezaji wengi wameweza kucheza michuano ya kombe la shirikisho, hivyo tunaamini kuna wachezaji wengine watapata nafasi katika mashindano ya Azam Confederation Cup especially kwenye mchezo wetu wa leo wa Tanzania Prison, na tunaamini tutawapa vijana wengi nafasi kusudi waweze kuonesha kile kitu gani ambacho wanacho na ambacho tunaamini wanaweza wakakifanya kwa upana wanapoendelea kupewa nafasi. Amezungumza na kuweka wazi namna gani utimamu wa kikosi umeendelea kuwa mkubwa, wachezaji wameendelea kuelewa falsafa ambayo amekuwa akihitaji, kwa maana ameweka wazi kwamba yeye hufurahishwa zaidi na mchezaji ambaye hubadilika kulingana na yeye mabadiliko yake anayoyaona na kuyataka yafanyike katika uwanja. Kwa hiyo amezungumza kwamba wachezaji ambao hubadilika zaidi ndio tuta experience zaidi kuona wakiwa wanaanza katika kikosi cha Profesa Nabi atakapokuwa ana mechi yoyote, kwa maana amezungumza yeye siku zote yuko dynamic, ana mfumo mmoja kwa ajili ya kushinda au kutafuta draw. Kwa hiyo yeye huwa anaangalia nature ya mpinzani. Baada ya kujua nature ya mpinzani, basi hapo anajua ni namna gani ya kumshinda mpinzani na kuandaa mifumo na falsafa pamoja na ufundi ambao utahakikisha wanapatia matokeo mazuri kikosi cha Yanga. Amezungumza na kusema kwamba ukiangalia wachezaji wetu wa mchezo wa kwanza dhidi ya FC US Monastir utagundua tulikuwa tofauti tulivyokuja kucheza na TP Mazembe, lakini pia tulikuwa tofauti tulivyoenda kucheza na FC Bamako. Kwa hiyo utagundua tunakuwa tuko dynamic kwa ajili ya kuendelea kuweka consistency nzuri. Lakini pia Cedric Kaze amezungumza na kuweka wazi kikosi ambacho wanaamini kitaenda kuanza katika mchezo wao wa kesho, mchezo wao wa leo ambao unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Complex, ambapo Yanga atakuwa akimkaribisha Tanzania Prison katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 10, ambapo Yanga tujue ametoka katika mechi za klabu bingwa kombe la shirikisho barani Afrika, tayari ameweza kupata muda wa mapumziko wa siku moja na tayari ameweza kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo. Kwa hiyo wako kwenye consistency nzuri ambayo wanaamini walifanya vizuri mchezo wa mwisho. Kwa hiyo wanaamini wanaweza wakaendelea hivyo na itakuwa ni challenge kubwa kwa Tanzania Prison kuhakikisha wanaishinda mentality ya wachezaji wa Yanga ambao wako na hiyo spirit kwamba wao kushinda ni lazima, sio kitu cha kuuliza, kwa maana wamekuwa wakishinda hivyo wanaamini wana uwezo wa kuendelea kufanya kitu kile kile siku zote, kwa maana wao wamekuwa wakifanya hivyo siku zote. Tukitazamia kikosi ambacho kitaenda kuanza katika mchezo wa kwanza wa Tanzania Prison dhidi ya Yanga katika uwanja wa Azam Complex kwa upande wa Azam Confederation Cup, basi tutamkuta yupo Diarra, tutamkuta Juma, tutamkuta Romarisa, tutamkuta Mwamnyeto, tutamkuta Dickson Job, tutamkuta Khalid Aucho, tutamkuta Jesus Moloko, tutamkuta Yannick Bangala, tutamkuta Fiston Kalala Mayele, tutamkuta Mudathir Yahya pamoja na Kennedy Musonda kwa upande wa lineup ambayo itaenda kuanza dhidi ya TP Mazembe, huku substitution tutamkuta Metacha Mnata, Mamadou Doumbia, Kibwana Shomari, Zawadi Mauya, Sure Boy, Faridi Banda, Kisinda Aziz Ki na pamoja na Clement Mzize kwa upande wa substitution. Kwa ukiangalia kikosi hichi utagundua ni kikosi ambacho jamaa ameamua kwenda kuhakikisha anatafuta pointi tatu muhimu ambazo zitaenda kushika katika mchezo huu ambao wanaenda kuhakikisha wanapata pointi tatu na kuendelea kutengeneza tiketi ya kufuzu kwa upande wa michuano ya Azam Federation Cup na kuendelea na upande wa robo finali. Kumbuka mpaka sasa kikosi cha Simba kimeweza tengeneza nafasi nzuri ya kuendelea na michuano hii Lakini kikosi cha Yanga ndio kinaenda tena kuzitetea pointi tatu ambazo wanaamini wanahakikisha wanazichukua katika mchezo wao wa kwanza kwa upande wa mwezi huu wa tatu, kusudi kuendelea kutengeneza tiketi nzuri kwa upande wa mashindano haya ya Azam Confederation Cup kusudi waweze kutinga hatua ya robo fainali, huku Geita Gold atakuwa akichuana na Green Warriors kuhakikisha wanamtafuta mpinzani na mshindi kusudi waweze kutafuta nani anastahili kucheza fainali hizi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado hujapata wasaa mzuri kabisa wa kubofya neno hilo, tunakuomba fanya hivyo muda huu, bonyeza neno subscribe, lakini pia usiache kuturn on alama ya notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu tunazoziweka katika chaneli hii pendwa ya Arena Sports. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa masimulizi haya, si mwingine bali ni Nkoso Brand. Until next time, bye bye, sina la ziada.